Kamati inayounda katiba ya Afrika Mashariki inaendelea na kikao spesheli katika mgahawa wa Safari Park hapa jijini Nairobi. Brian Mushiri anahudhuria kikao hicho na sasa tunaungana naye moja kwa moja na tufahamishe ni yapi ambayo yanajitokeza katika mkutano huo. Brian Mushiri, uwanjani wako sasa.
Shukran za dhati sana Bwana Nico Ambao ukiwa hapo studioni. Lile ambalo kwa sasa linaendelea hapa ndani katika ukumbi mmoja wa ndani ya hoteli ya Safari Park ni kuwa tume ambayo imetwikwa jukumu katika vyama vyote ama nchi zote za Afrika Mashariki sasa inazidi kuketi, inazidi kusikiza makaunti tofauti tofauti hapa Nairobi ambayo yanaleta maoni yao na jambo hili zima la kuwa na katiba moja, la kuwa na mambo kadhaa ambayo yote ni moja ndani ya Umoja wa Afrika Mashariki kama nchi kadhaa. Lakini hapo awali niliweza kuzungumza na aliyekuwa jaji mkuu Benjamin Odoki ambaye alikuwa jaji mkuu huko Uganda na ndiye mwenyekiti wa tume hili, lakini mambo kadha wa kadha na tutaweza kumsikiza ijayo, lakini mambo kadha wa kadha yameweza kutokea hapa ndani. Wengi wanazidi kutoa maoni yao. Tumemwona naibu gavana wa Nairobi Bwana Njoroge Muchiri pia ako hapa, amezungumza nasi na amezungumza na washikadau hawa. Ameweza kuambia pia maoni yake na maoni ya kaunti yake hii ya Nairobi ambaye yeye ndiye naibu gavana. Lakini mambo ambayo yamezidi kujitokeza haswa mara kadhaa ni jambo hili la lugha. Wanasema kuwa tunahitaji kuwa na lugha kadhaa ambayo pengine wamesema Kizungu, Kiswahili, wengine wameweza wakasema Kifaransa pia iweze ikakuwa ni lugha ambayo inatumika katika nchi hizi. Lakini sana sana pia wale ambao ni wanaishi na ulemavu ama watu ambao wanaishi na ulemavu pia wameomba sana jambo hili la lugha ya ishara iweze pia kuongezwa kama lugha ambazo zinatumika katika nchi hizi za Afrika Mashariki. Pia jambo la majeshi limetokea kwamba nchi hizi za Afrika Mashariki zinahitaji kuwa na majeshi ambayo yote ni ya nchi ambazo pengine wanakuja pamoja, wanafanya mazoezi pamoja, na hata kukitokea jambo lolote ambalo linahitaji matumizi ya majeshi haya ya nchi zote hizi, basi majeshi yaletwe pamoja na yaweze kufanya kazi. Pia mambo kuhusu, nikimalizia malizia kuhusu ushuru, manchi haya, nchi hizi kunradhi za ama Afrika Mashariki ziwe na ushuru mmoja. Lakini kwa sasa tumsikize yule ambaye ni mwenyekiti wa tume hii Bwana Benjamin ambaye ni aliyekuwa jaji mkuu wa nchi ya Uganda.
So, ways in which you can strengthen the current East African community. They're suggesting institutions which should be created when you form a confederation, who should join the confederation, qualifications or credentials which those states should have, the principles which should govern the confederation, like democracy, human rights, and good governance, the institutions which should be created. Some are suggesting that we should even have one currency. But of course, as you know, monetary union is slated for 2031, but they say we should move forward so that we can have one currency to strengthen the cooperation. Talking about having a free movement of goods and services across borders, borderless East Africa. We can start doing that one with one common identity card or work permit. They're saying we should have somebody at the top of the confederation, like a president, whether from current presidents or retired president, to head that confederation.